Kwithiwa
Karibu na wewe.
vakuvi naku.
Hapo ningelipenda kukaribia
Pau nivo ningwenda uthengea.
siku hii ya leo.
Umuthi
Maandiko inasema
maandiko masya
ya kwamba Zakayo alikuwa mtu kama wewe,
Zakayo ai mundu taku
na alikuwa anajua kuna mtu ambaye anaitwa Yesu,
na niesi kwaina mundu wetawa Yesu
lakini akasumbuka sana, licha kwamba alikuwa na utajiri
na athina muno onethwa ai muthui thini wa thayu wake,
katika maisha yake. Lakini Zakayo
lakini Zakayo
akapanda mti
alisa kitini
angalau apate kumwona Bwana.
ni kana amwone Mwĩai.
Sijui usiku huu wa leo
Yese wi kiwiyoni cha umuthi
ni mti upi ambao umeupanda
ni kiti kiva ulisite ni kana umwone Mwĩai.
angalau muone Bwana. Yaweza kuwa umepanda mti
Nivatonyeka ni ulisite kitini
wa mipango ya kando.
wa undu ucio,
Yaweza kuwa umepanda mti
nivatonyeka ulisite kitini
wa kuenda kuombewa ombewa,
wa kuthi kuvoewa voewa,
ukatoa 303 sadaka,
ukaumia othe ukaumasya nthembo,
ukaenda ukapatana na ukapewa maji,
wathi wakomana na wanengwa kiw'u,
ukaenda ukapewa chumvi, oh, ukaenda ukapewa ufagio.
wathi wanengwa munyu, wathi wanengwa ututi.
Yote uliyafanya
Maundu acio othe wekie
ukijaribu kuona
witata kana no ukuona
kama unaweza kumuona huyo Yesu.
kana nivatonyeka wone Yesu,
Maybe umeishi kusikia
nivatonyeka wikalaa wiguite wiigua kana Yesu ni uvoasya,
ya kwamba Yesu anaponya. Yaweza kuwa umeishi kusikia
nivatonyeka wikaa kwigua
ya kwamba Yesu anarejesha,
kana Ngai ni atungia na ni utatite
na umejaribu ukatoa fungu za 10,
waumia ilungu cia ikumi,
ukapanda mbegu, ukabeba mifagio, ukijaribu kumuona Yesu.
wavanda mbeu, wakua ituti, utatite wone Yesu.
Usiku wa leo na wewe nazungumza na wewe.
Kiwiyoni cha umuthi niwe ngunena naku,
Usiku wa leo ni wewe nazungumza na wewe.
kiwiyoni cha umuthi niwe ngunena naku.
Umejaribu mpate kumuona Yesu,
Ni utatite ni kana umwone Yesu na ndwamwona.
lakini hujaimuona. Sisi tulikuwa kama wewe, hatungejua kwamba siku ya leo
Ona ithuĩ twairie taku tũyamathaa kana ũmũthĩ ũũ
tutaweza kuwa hai.
nĩtũtonya kwĩtha twĩ thayũ.
Tulikuwa tumechoka na maisha.
Nĩtwanoete nĩ mathayũ maitũ,
Tulizaliwa katika familia fukara,
twasyawa thĩinĩ wa bamĩrĩ cite kĩndũ,
tukazaliwa katika familia matajiri,
twasyawa bamĩrĩ-inĩ cia athui, lakini tũyamanya
lakini hatukujua ya kwamba maisha inaweza kuenda kiwango kingine.
kana mathayo kana maisha maitũ no mathi kĩwango kĩngĩ.
Ninaongea na wewe usiku huu wa leo.
Nĩnena naku kĩwĩonĩ cha ũmũthĩ wĩ vau
Uko hapo unasema hii biashara nimejaribu,
wecia biashara ĩ nĩtatĩte
kila wakati naenda nachukua loan,
kĩla ĩvinda nĩthi ngosa mũkobo,
loan inakulika na biashara inaisha.
yosa mĩkobo na biashara ĩthela na ĩrĩa yathelile
Na ilipoisha ukakimbia kwa mtu wa kuomba,
wathi wasemba kwa mũndũ wa mboya akũtavya
akakuambia ni jirani yako anayekuroga,
nĩ mũtũi waku ũkũoete
akakupea maji ya kumwaga mwaga,
akũnenga kĩw'ũ kya kwĩtanga
kwa sababu ulikuwa unatamani angalau ukutane na huyu Yesu wa miujiza.
nĩ ũndũ nĩ waĩ na wendi ũkomane na Ngai ũũ wa ciama.
Ulipoenda kwake
Ĩrĩa waendie kwake
akakwambia ni lazima ukuje na bahasha nono, oh, angalau upate uponyaji wa maisha yako.
akũtavya no ũka na mbaasa nene nĩ kana ũkwate ũvosyo wa thayũ waku,
Lakini bado maisha yako hayakupona,
lakini ona ũmũthĩ ũthayũ waku ndwavoa endeie kwĩthĩa ĩndũ ĩilyĩ.
yalizidi kuwa vile yalivyo. Yaweza kuwa mume wako ni mlevi,
Nĩvatonyeka mũme waku nĩ wa ũkĩ,
huwa unaona wanaume wengine si walevi,
ona aũme angĩ ti andũ ma ũkĩ,
na unashindwa ni muujiza gani unaweza fanyika.
na ũkĩta ũseng'a nĩ kyama kĩva kyeekĩkie
Angalau huyu mzee wangu
nĩ kana mũũme ũũ wakwa
akome kuwa mlevi.
akole kwĩthe mũndũ wa ũkĩ.
Wewe ni Zakayo usiku wa leo.
We nĩwe Zakayo ũmũthĩ ũũ nĩvatonyeka nĩũtatĩte
Yaweza kuwa umejaribu angalau jamii kuwe na amani,
nĩ kana bamĩrĩ yaku ĩthe na mũuo,
lakini bado hakujakuwa na amani.
lakini ndonamba ũkwata mũuo.
Ninataka kuomba
Enda ũvoya
katika jina la Yesu Kristo.
ĩsyĩtwanĩ ya Mwĩai.